Mpemba, red corner.
Live kabisa kutoka Kines, Dar es Salaam.
Ya Omari Mpemba naona leo ataka kuipeperusha Kimara leo.
Watu wa Kimara, kambi za Kimara hizi eh?
Ya kambi hiyo, kambi za jirani kwangu hizo. Ndugu zangu wa Kimara. Kwa hiyo Omari Mpemba nataka naye asimamishe leo bendera.
Omari Mpemba, Omari Mpemba,
Na kuna Teacher Max pale wanaingia kazi kazi, na imani Teacher Max kamfanya training vizuri, training yake iko poa.
Referee Modest.
Omari Mpemba ndio huyo unayemuona hapo. Anaingia ulingoni, anasubiri mpinzani wake, ameshajiandaa kupaka mafuta pale ili hata akipiga asipasuke. Wanamsubiri mwamuzi afike ulingoni. Mwamuzi wa pambano hili ni Modest Rashid. Huyo ndio mwamuzi wa pambano, Modest Rashid atapanda hapo ili kuja kutoa taratibu za mchezo. Ndio huyo hapo Modest Rashid.
Red corner, Omari Mpemba.
Ya siku zote unaambiwa ukiwa ulingoni lazima referee aingie kwanza, ndio na bondia uruhusiwe kuingia.
Blue corner, Ali Gonja, panda ulingoni.
Huwezi kuingia kabla referee hajaingia.
Omari Mpemba anacheza na Ali Gonja katika blue corner.
Pambano ni la Super Welter round 6. Referee Modest Rashid, majaji watatu Chaulembo Palasa, Omari Azidu pamoja na Teresia Kapinga. Kadi Girl Pauli.
Omari Mpemba anacheza na Ali Gonja kwenye red corner. Huyo unayemuona hapa ni Omari Mpemba, na huyu aliyevalia kijeda anaitwa Ali Gonja.
Ali Gonja.
Mwamuzi wa pambano hili ni Modest Rashid. Tusubiri tuone, ni pambano la raundi 6 Super Welter. Nani ni nani? Ukiangalia miili yao tu hawa mabondia unaweza ukabashiri pambano litakuwa ni la aina gani pengine.
Pambano hili litakuwa kupigana sana, yani pambano hili lina ugomvi mkubwa sana, pambano hili.
Omari Mpemba red corner, Ali Gonja blue corner.
Lina ugomvi mkubwa sana pambano, kwa sababu Omari Mpemba namjua, huyu Ali Gonja kidogo sijampata vizuri. Tukijua Omari Mpemba ni mzee kwamba akirusha akikukosa anapitiliza, anatumia nguvu sana. Kwa hiyo Ali Gonja ajipange.
Haya, nasikia vigoma hivyo vinalia kuashiria kwamba hawa mabondia wana mashabiki kweli kweli. Vigoma vimeanza kulia.
Mimi niko kwa ajili ya kusimamia afya yenu hapa. Kwa hiyo nisikilizeni, tucheze mchezo mzuri.
Haya, tuangalie raundi ya kwanza itakuwaje. Pambano la raundi 6, Super Welter. Huyo Omari Mpemba kwenye red corner.
Ya, naona amepiga kwa mbombe zote kama kawaida. Kazi kazi. Na imani ataipeperusha leo Kimara leo.
Kazi kazi, tuangalie kitakachotokea. Mwamuzi Modest Rashid. Naona mambo sasa haya. Tusubiri tuangalie raundi ya kwanza itakwenda namna gani. Kumbuka ni live kutoka hapa Kines, usiku wa mwisho wa nyodo, kupitia Azam TV, burudani kwa wote.
Unaambia uliongea sana, ulipiga kelele sana, leo ndio siku ya mwisho. Leo ndio mwisho wako.
Nyodo zako zinaishia hapa manake.
Hapa leo.
Naam, nyodo zinakwenda kuishia hapa. Tusubiri na tuone.
Ya, na kama ulitumwa na manini na mashabiki ndio leo itaonesha.
Itafahamika hapa.
Itafahamika leo.
Haya. Ndio zinafika kidogo kidogo. Nafika kidogo kidogo. Hawa wanajuana hawa. Mamba anapiga afu atembei kokote. Ndio. Ngumi fulani hivi zimechangamka changamka mwanzoni.
Ya, zimetulia.
Ndio, zimetulia. Zinapigwa ngumi, mikono inakunjuka, inaonekana. Inanyoka kabisa, mikono inafika. Aha.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri inaonekana. Kazi nzuri inaonekana. Ali Gonja
Ali Gonja yani anakalegeza mwili kabisa, anacheza yani kama yupo kwenye mchezo. Na hiyo ndio nzuri.
Ni boxer dancer huyu.
Hiyo nzuri sana hiyo kwa sababu yeye jikazi yani.
Ananyumbulika manake.
Yeah. Hata kuchoka inakuwa vigumu sana hiyo.
Sasa hii manake ni kama anajiamini na ndio maana inaonekana anafanya mambo kama haya ulingoni.
Yeah.
Mpinzani wake sasa anazidi kumtia hasira. Kama wewe unacheza bro, kama wewe unacheza maana yake ni kwamba unamtia mashaka mpinzani wako.
Now kwamba una hofu naye, yani kwamba lazima ujishtukie kwanza.
Kabisa kabisa kabisa. Unaona sasa hizo style hizo. Aha, style za buibui hizo. Piga ngumi nzuri lakini imepita kiupepo upepo. Ndio kaa huko bana. Unashika shika kitu gani bana? Bado hatujaona ngumi zile zenyewe za kushtua. Bado hatujaona ngumi za kushtua. Anajitahidi Omari Mpemba kumpelekesha mpinzani wake, lakini urefu aliokuwa nao mwenzake anaona kama hataki hivi kutumia urefu wake Ali Gonja, ama ni kitu gani?
Ya kweli. Labda anataka labda tuangalie raundi zinavyoenda kwa sababu labda raundi hii
Aha.
anacheza mchezo mzuri ila
Mchezo wa burudani huu. Anaonyesha burudani afu anaacha gadi, anarudi nyuma, anakwepa vizuri.
na Omari naye angelegeza kidogo mwili kidogo asijikaze sana.
Atachoka.
Atachoka ya kwa sababu mwenzie kalegeza mwili anamwangalia maana kwa anapata jinsi ya kukwepa na mbwembwe juu anaongeza kama hivyo.
Ah. Sasa unapiga mwemwe namna hiyo afu umekaa ngumi moja tu chali.
Ya Omari naye namkumbuka kwamba ana nguvu.
Aha. Omari Mpemba anajijua ni mfupi, kwa hiyo hata ngumi zake anajaribu kunyanyuka kidogo kama anachuchumia hivi
Sema anajifupisha sana.
ili zifike kwa mpinzani. Na Ali Gonja madoido mengi sana, lakini hatuone bado ngumi yoyote ambayo imefika. Hatujaona bado. Ndio, raundi imekatika. Raundi imekatika, lakini aha, hatujaona ngumi yoyote ya maana kabisa kabisa ambayo imepiga mpaka tuka.
Wamecheza mchezo mzuri.
Ndio.
Mchezo mzuri. Ali Gonja kajilegeza mwili fresh, yani ndio nzuri. Na Omari Mpemba naye kidogo anajaribu kumuongopea hivi na hivi kuscore, yani tuangalie raundi inayokuja. Na kila raundi ya kwanza kwa raundi ya kusomana kwanza.
Raundi ya kwanza inakuwa ni raundi ya kusomana, na nasubiri sana pambano lako la na Nasib Ramadhan.
Kwa sababu kanitaka bwana mimi itabidi ni mwadabishe tu.
Inabidi muadabishe.
Kwa sababu yeye ndo kanitaka, anatangaza anataka, kwa mimi sina budi.
Ameingia mwenyewe manake.
Ya.
Sawa.
Fungulieni mlango.
Tusubiri tuone. Ehe. Raundi ya pili tushuhudie nani ni nani. Haya, wanakuja kivingine sasa. Kama kawaida mbwembwe zake Ali Gonja anapewa ngumi za haraka haraka, anamtikisa kidogo. Omari Mpemba amekuja kwa spidi, anajua mwenzangu ni mrefu huyu, kwa hiyo lazima niingie naye vizuri kweli kweli.
Ya. Omari Mpemba anaingia vizuri.
Najaribu kupata hisia kwamba kama Ali Gonja ataamua kumbananisha kwenye kamba Omari Mpemba, sijui nini kitatokea. Ngumi hiyo
Ya.
imempeleka vizuri sana, ule ni moto.
Ya, ndio kwamba ndio kwanza kwa kusomana hii inabidi wapigane sasa.
Ali Gonja anasema mwanangu, ishakupata moja hii, subiri ya pili inakuja sasa hivi. Wewe tulia tu hapo hapo, tulia. Wewe tulia. Inakuja hiyo. Hii kata kidogo upepo katika ngumi za tumbo. Omari Mpemba huyu, Omari Mpemba asipomwangalia vizuri Ali Gonja anaweza kumkalisha mapema.
Na Ali Gonja katulia, na Ali Gonja katulia sana.
Haya. Ali Gonja anatembea kimwamba mwamba kweli kweli. Ana uhakika.
Naona kaja na uhakika na majibu mfukoni.
Kuna kidogo kwa maelekezo hapa natoka kwa mwamuzi. Toka kwa mwamuzi.
Nice protector imekuwa juu sana, protector inamsumbua, kwa hiyo inabidi itolewe.
Ndio lazima
Inabidi wangeitoa au la, yani kubwa sana, ilikuwa protector kubwa.
imekuwa ni oversize ile.
Yeah.
Imekuwa oversize. Mwanangu, hebu ishushe kidogo chini tuone mambo yatakavyokuwa.
Mashabiki hao, naona mashabiki hao. Macho amepiga uwanja kweli kweli.
Na sote mashabiki huwa wanapenda kumpa mtu hope ya kwamba bwana tuko pamoja bwana, wewe pigana huko.
Tuko pamoja. Kuangalia macho yao yamepigwa uwanja kweli kweli kuja kushuhudia vitasa hapa.
Kwa sababu ukipigwa na mashabiki wako nyuma yako na nimeshaangusha na wanaumia sana ni mashabiki, sio wewe.
Kabisa kabisa.
Unaweza kuchukulia poa poa, lakini mashabiki wanaumia.
Haya.
Mbona pale Mopao Nasibu naona pale wametulia.
Hapo pao nimemwona ndio.
Ya kifaa mani pamba.
Mwamba huyo mwenye koti jeusi.
Ya.
Hao wengine wadau wa ngumi hawa. Wao walali, ukisikia ngumi tu wanatoka nyumbani, lazima wafike sehemu ambako ngumi zinafanyika.
Ya kweli.
Haya. Amerudi ametoa kabisa ile.
Ya.
Ameamua kuitoa kabisa, inamsumbua. Ukivaa vaa hii ama nguo nguo haya. Sasa inawezekana Ali Gonja akatumia eneo lile. Aha. Mabwembwe hizo sasa.
Sio mchezo.
Cheza kama mjajungu hivi. Matata kweli kweli huyu. Anajinyonga nyonga. Anacheza yoga manake.
Ya.
Ile ni yoga. Angalia sasa. Huyu Omar
Alingoja naona yuko slow sana. Yaani anacheza mchezo anyumbulika vizuri fresh lakini yeye yuko slow, yani afanye maamuzi haraka.
afanye maamuzi. Bado style zile zile. Huyu Omari Mpemba amevua ile dude la kiunoni, naona ameongezeka urefu.
Kweli. Kweli.
Naona kama unalingana na mpinzani wake safari hii.
Ya.
Mambo matamu haya. Huu ni usiku wa mwisho wa nyodo manake. Live kabisa kutoka Kines. Omari Mpemba na Ali Gonja. Ali Gonja bado urefu wake ni mrefu lakini anainama.
Ya, anashindwa kutumia. Omari Mpemba anapiga right moja pale naona left hook.
Imefika vizuri. Imefika vizuri sana kwenye shavu ile.
Nzuri. Hiyo nyingine karudia nyingine.
Na hiyo ya pili pale pale amepiga pale panapouma manake.
Ya. Ya.
Amepiga kwenye mshono.
Omari Mpemba akiendelea hivyo anaweza kuchukua ushindi mapema hapo.
Tutaisubiri tarehe 25 hii kule Lake Tanganyika.
Sio mchezo.
Aha. Nilichogundua Ali Gonja na urefu wake kuna pigo bila shaka atakuwa analitafuta, lakini Omari Mpemba anayumba.
Anakuambia tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
Tulia kwanza mzee, tulia. Tulia.
Ya, naona Omari Mpemba kaenda vizuri.
Amekwenda vizuri sana sana.
Kaenda vizuri.
Lakini na wasiwasi kwamba Omari Mpemba anaweza akakata upepo mapema. Dalili zinavyoonekana hizi, upepo unaweza ukakatika mapema.
Na ngoja tuangalie zinavyoenda. Labda anatumia nguvu sana ya. Kwa hiyo tuangalie kwanza jinsi inavyoenda.
Lakini kwa ni pambano moja zuri kweli kweli kwa raundi hii ambayo imekatika. Ilikuwa ni raundi ambayo bwana, kuna watu wengi sana wanafuatilia haya mapambano. Nimemwona mzee wangu Jamal Rwambo,
Ya.
moja kati ya watu ambao wanapenda sana michezo, si soka tu peke yake, wanapenda pia vile vile masuala haya ya masumbwi. Yeye ni mtu wa michezo kwa ujumla wake, Jamal Rwambo.
Na unajua Azam ndio imefanya kila mtu apende ngumi kwa sababu anazungumza inaonekana live, yani sio za kuficha ficha. Kwa hiyo lazima kila mtu atazipenda tu. Maana hata usipofika hapo, ukikaa nyumbani umelipia kingamuzi chako, unaangalia Azam, Azam anakuburudisha popote ulipo na kufikia.
Kabisa kabisa. Haya, raundi ya tatu. Raundi ya tatu, nani ni nani? Angalia anapocheza Ali Gonja kimasiara masiara hivi, anavizia ngumi fulani hivi.
Ali Gonja naona anacheza kujiamini sana.
Lakini Omari Mpemba anasema mzee, nakuletea hizi lakini hazikufikii, sijui kwa nini. Nazileta lakini hazikufikii, sijui ni kwa nini. Omari, nimegundua Omari Mpemba anachuchumia wakati anacheza.
Ya, azidi kujiweka ufupi sana.
Mambo mazuri kweli kweli huyo Ali Gonja. Piga ngumi ndio imefika kwenye kidevu.
Nzuri.
Mpaka nampongeza mwenyewe bwana, hongera sana.
Kafurahi.
Imefika hii.
Fika vizuri kweli kweli. Aha.
Ali Ngonja maamuzi yake magumu, yani ana maamuzi haraka. Anasikilizia sana ni.
Anasikilizia.
Ananyumbulika fresh, anakuwa anacheza vizuri, akalegeza mwili, lakini maamuzi haraka hana.
Hachezi manake kupiga sasa.
Ya.
Yaani kushambulia. Anaonyesha burudani ndio kwa watazamaji hapo wanafurahia burudani, lakini watu wanataka kuangalia knuckles zinapigwa vizuri sana
Ya, kwa mchezo wake, kwa mpigaji, kwa mwingi la mchezaji.
kabisa. Omari Mpemba anajaribu kupeleka ngumi za usoni, lakini ndo bado hazifiki vizuri.
Ya.
Anamkalia mbali. Lakini kuna moja moja zinaingia.
Zinaingia, zinaingia. Zinaingia.
Zinaingia moja moja. Na yeye mwenyewe
Umeona Ali Ngonja anakwepa, lakini yani maamuzi yake yako yani sio haraka.
huyu Ali Gonja anadharau sana, ana madharau sana huyu.
Na dakika zinaenda.
Raundi hii ya tatu. Raundi hii ya tatu. Huyo, angalia sasa madoido. Ona madoido yake hayo. Anatema huku anafikia huku.
Naenda kucheza mchezo wa mashari.
Ndiyo imekubali hiyo. Vizuri sana. Aha.
Ali Ngonja ana nguvu, sema nguvu yake shindwa kuzitumia vizuri.
Anashindwa kutumia ndio mbinu zile hasa za kusema kwamba nimwadabishe mpinzani wangu hapa kidogo inakuwa shida.
Alikuwa anapiga target. Ya. Lakini nguvu anazo. Light imefika hapo light.
Imefika vizuri.
Ya.
Kumbuka ni pambano la raundi 6 hili.
Na Omari Mpemba naye anaitambumbe kabisa, jua nishakupata.
Ndio kwanza raundi ya tatu.
Raundi 6.
Raundi 6 hii ndio kwanza raundi ya tatu. Endelea kubaki hapo hapo.
Lakini mimi naona alitokwisha lipambano. Lazima tutakuwa na knockout pambano, lazima ipambano na knockout ile.
Omari Mpemba na Ali Gonja. Wamedhamiria.
Ya.
Wamedhamiria.
Wamecheza vizuri, raundi imeisha, wamecheza fresh. Tusubiri tu raundi inakuja ya 4, inaingia ya 4.
Huyu Omari Mpemba ngumi zake nyingi zimekuwa hazifiki kwa mpinzani wake. Kitu gani ambacho kinamletea shida katika hali hiyo?
Yani kakosa target. Kwa nyingi anapiga hewa, lakini nyingi zinapata, lakini nyingi na ana nini? Zinakuwa nyingi anapiga sana hewani kwa sababu hana target. Umeona?
Amekosa target. Amekosa target.
Lakini raundi ka score vizuri. Ya, ka score vizuri.
Amejitahidi manake.
Wasaidizi nje ulingo.
Raundi ya 4. Hiyo ni raundi ya 4. Kumbuka ni pambano la raundi 6. Raundi 6 hili pambano. Bado kuna raundi za kutosha tu kuhakikisha kwamba nani ni nani. Uzito wa Super World ndio
Ya. Omari Mpemba anapiga 1 2, anapiga sana 1 2 nzuri.
madoido yamezidi tena.
Ya. Kanyanyua mguu.
Anataka kupiga kickboxing ile.
Anaona kickboxer atakupiga kickboxer sasa wewe.
Haya, wanaendelea tena. Anapiga mbali.
Ya.
Amepiga ile imekataa, amezuia. Bado anamfuata. Omari Mpemba amekuja kivingine, waji na huyu.
Ya.
Asije akaniangusha.
Yuko vizuri.
Tumia left. Imekataa. Imekataa. Hebu kata upepo.
Ya, anacheza fresh, unaona siko vizuri.
Ndio.
Anaongopea chini, anapiga juu vizuri.
Sawa sawa. Ali Gonja ameshusha gadi kabisa. Ameshusha mikono yake. Ai, ndio.
Ya.
Ndo madhara yake haya. Ukishusha mikono, mwenzako anakuletea mkono juu.
Anapiga pale pale. Na pointi zinapatikana usoni.
Point katika bichwa lako lile ndo zinapatikana. Ali Gonja kama tayari anaonekana hana mbinu tena.
Ali Gonja maamuzi, yani akili kama imesizi fulani kwa haina maamuzi mengine, umeona?
Ndio mbinu kama zimepungua hivi.
Lakini akionekana yani alivyosimama tu yuko vizuri, yani aliocheza hata mwili wake akichezesha uko vizuri, lakini mikono tu maamuzi.
Huyu ni box dancer. Mwambie hakuna kitu mdogo wangu. Usiwe kama mtu mmoja anaitwa Ramadhan Tua. Mwamba huyu ambaye naye vitasa huwa vimpiti hivi hivi.
Yeah.
Akikaa tu lazima aangalie hii. Hata kama anakula ugali tonge analiweka mkononi kwanza, alipeleke kwenye mboga.
Sio mchezo.
Mpaka ahakikishe ngumi imefika vizuri.
Ali Ngonja bwana anaacha kitu kimoja kwamba sio mpigaji, apigani.
Yaani anaonyesha show apigani.
Yeye ni mtu imekwenda vizuri.
Ya.
Imekwenda vizuri ile imekwenda vizuri kweli kweli.
Ya, yeye imeenda vizuri haya. Naona kanisikia.
Ne. Amesikia maneno yako ambayo unamwambia.
Ah.
Ameipiga, imekwenda vizuri sana. Omari Mpemba sasa kuna dalili zote uoga umeanza kumtawala. Manake anaona huyu mwamba kumbe anavizia eh.
Hapo ana nguvu sana.
Haya, angalia sasa. Omari Mpemba ameanza kurudi nyuma. Anakwenda kwa installment. Hawezi kwenda mzima mzima.
Ya Mpemba singetulia, afanye acheze kama mara kwanza, situlie ya.
Amepiga imekubali.
Ya.
Ali Gonja imekubali. Inamuingia. Inamuingia. Raundi ya 4 hii nzuri, piga ngumi ya mbali lakini wapi? Aha.
Shinda kufika.
Imeshindwa kufika. Raundi ya 4 imekatika namna hii, wanapeana 5. Mzee unacheza vizuri sana, bado raundi 2. Kumbuka hivyo ni uzito wa Super World. Omari Mpemba huyo bwana mdogo ambaye unamuona hapo, aliyevalia bukta yake ya blue, ananiwakilisha vizuri sana bila shaka.
Ah, wajina wako.
Kwa jina wangu na naomba pambano liende hivi hivi ili ashinde. Haya majina ya kina Omari haya ni majina ya ushindi ushindi tu haya bila shaka.
Nimetoka kumwombea dua tu, aende vizuri.
Omari Mpemba, namuona huyo mwamba huyo. Kocha anamuuliza vipi, kuna shida gani? Anambia jamaa anachonikera mimi anacheza sana ulingoni.
Sio mchezo.
Kama ungeniruhusu nimpige kabali mimi ningemtandika tu. Maana ananitia hasira.
Ya.
Raundi ya 5. Raundi ya 5. Kumbuka huu ni usiku wa mwisho wa nyodo kutoka hapa Kines, Dar es Salaam, live kupitia Azam TV. Mimi ni Omar Katanga, niko na mwenzangu hapa Ibrahim King Class.
Ya.
Moja kati ya mabondia ambao wana alama kubwa sana, na pambano linalofuata ambalo watu wanalitamani sana ni kati yake na Nasibu Ramadhan. Mwanzoni uliona tambo zao pale walivyokuwa wanatamba. Sasa ili pambano kama promoter ataingiza mkataba tutashuhudia. Pambano imekuwaje tena?
Ah.
Omar Mpemba anasemaje?
Sijajua au kuna mtu kaacha.
Ama ni pambano la nne? Ilikuwa pambano raundi 6.
Ah, raundi 4, ilikuwa raundi 4. Mbona kama raundi 4? Basi raundi 4.
Tuliambiwa raundi 6. Tuliambiwa pambano raundi 6. Ama wao wenyewe imewatosha.
Ah, raundi 6, raundi 6. Naona raundi 4, naona raundi 4.
Wanasema raundi 4. Ndio tuliandikiwa raundi 6 hapa. Lakini wenyewe wameamua kumaliza.
Eh, kweli tunaenda pale wenyewe kwambia raundi 6.
Pambano la Super Water,
Nini kimetokea hapa tufahamu. Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie.
red corner yupo Omari Mpemba,
Aha. Sasa hili pambano tumeambiwa raundi 6, lakini limechezwa raundi 4 peke yake. Hatujajua ufafanuzi utakuwa ni nini.
wakati blue corner yupo Ali Gonja.
Tusubiri tusikie.
Wakati huu tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji wote watatu.
Tusubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Paul Sijaona na Hassan Kagoma wajiandae.
Labda wamechanganyana wenyewe hapo kwenye majaji hapo.
Paul Sijaona
Tumefahamishwa ni pambano lenye raundi 6, lakini zimechezwa raundi 4.
na Hassan Kagoma.
Hatujui hata sababu ni nini kuchezwa raundi 4 badala ya 6 ambayo tuliambiwa mara ya kwanza. Ni jambo ambalo ufafanuzi bila shaka utatolewa hapa na majaji watatoa ufafanuzi, ndio tutapata ufafanuzi, tutafahamu. Lakini kumbuka kwamba ni pambano la uzito wa Super World, Omari Mpemba pamoja naye Ali Gonja. Class, jinsi ambavyo umeona raundi 4 zote ambazo zimechezwa, comment yako inasemaje?
Ah, comment yangu hapo wamepigana vizuri. Lakini naona yani
Burudani ni za kutosha katika viwanja vya Kines leo hii, na mkononi mwangu tayari nimeshapewa matokeo kutoka kwa majaji wote watatu.
kidogo Omari Mpemba ka score score.
Jaji namba 1 Chaulembo Palasa ametoa 38 kwa red corner, 38 kwa blue corner. Jaji namba 2 Omari Yazidu ametoa 37 kwa red corner, 39 kwa blue corner. Na jaji namba 3 Teresia Kapinga ametoa 36 kwa red corner, 40 kwa blue corner. Na mshindi Wa raundi zote nne, pambano la Super Water leo hii ndani ya uwanja wa Kines, usiku wa nyodo, mwisho wa nyodo, ukiwa unaitazama live kupitia Azam TV HD 1. Ali Kagonja mshindi.
Ali Gonja ndiye ambaye ameibuka kuwa mbabe, na bila shaka unaweza kusema kwamba amestahili kwa sababu staili yake ya kucheza ilikuwa ni staili ya kudance dance pale ulingoni, na akafanikiwa kupeleka makonde hapa na pale. Alifanikiwa kupeleka makonde hapa na pale dhidi ya Omari Mpemba. Unasemaje?
Kwamba akipiga panchi Omari Mpemba kidogo kidogo alikuwa anatikisika, kwa labda ndio makichuki mpa point.
Paul sijaona. Red corner.
Kwa hiyo
Pambano
Inawezekana.
na vile unasema majaji wana matokeo yao na sisi tuna matokeo yetu.
linalofuata ni la Bantam raundi 6.
Kwa hiyo huwezi kupingana majaji.
Referee Omari Yazidu na kuomba ulingoni.
Maamuzi akishatoa ametoa.
Haya, tunaendelea na mapambano mengine, burudani bado inaendelea.
Referee Omari Yazidu na kuomba ulingoni.
Burudani bado inaendelea. Aha.
Tena mapambano yanakuwa ni mazuri na jinsi tunaendelea mapambano yanazidi kuwa mazuri. Ila tu tunasubiri main card Ibrahim Tamba na Hussein Taba. Kwa hiyo ni kazi kazi ni siku ya leo.
Ndio pambano ambalo ni mbeni, ndio mashabiki unaona hao, mashabiki ni wengi wamejitokeza hapa na wamekaa wametulia.
Red corner Paul sijaona na kuomba ulingoni.
Sijaona bondia ambaye anaitwa ulingoni. Aha, kuja naye kuonesha umwamba wake, kuja kuonesha umwamba wake.
Paulo sijaona.
Paulo sijaona,
Red corner.
red corner.